Taarifa za msiba, nimekaa sitting room na mtoto wangu, nilichelewa jana kulala kwenye saa 6 hivi. Mtoto wangu akawa anashangaa, ananiambia namuona Nunda kama analia yule shabiki wa nini wa Yanga, msemaji wa Yanga yule. Akaniambia naona kama analia, lakini pia anasema rest in peace Magufuli. Lakini pia akamwona rafiki yake pia naye ameposti. Akasema ngoja nimpigie huyu nimuulize. Kumuuliza yule rafiki yake ndo akamwambia ni kweli mzee ametutoka duniani. Baada ya hapo yule mtoto wangu akaanza kunionyesha tena clip ya Mama Samia akitoa taarifa kwa umma. Kwa kweli Rais Magufuli ametufanyia mambo mengi sana. Ni rais wa mfano. Si kwamba wale wa kwanza walikuwa hawana mazuri, na wao pia walifanya mazuri yao. Kila mtu na awamu yake. Rais marehemu Mkapa alifanya yake, akaja Mzee Kikwete akafanya yake, na huyu pia ametufanyia mambo mazuri sana. Mambo ambayo tunayaona kwa mfano kabisa. Mengine pia hayakutendeka na marais wengine. Lakini nadhani kila mtawala na dhama zake, lakini naye dhama yake ameitendea haki. Tunamshukuru sana, tunamkumbuka, tunamlilia. Na tulitegemea katika miaka yake hii mitano inayofuata atatuboreshea zaidi, lakini Mungu hakupenda. Tuko kwenye majonzi makubwa. Najikaza tu hapa, lakini na msiba mkubwa. Mimi kwanza ni kada namba 1 wa Chama cha Mapinduzi. Mimi kama mwanachama wa CCM, sisi wana CCM tumeondokewa na mwenyekiti wetu. Lakini pia yule ni alikuwa ni rais wa Watanzania. Watanzania kwa ujumla pia tumeondokewa na kiongozi wetu. Yule alikuwa si rais wa watu wa CCM peke yao, yule alikuwa ni rais wa Watanzania wote. Kwa hiyo nadhani huu msiba ni watu wote, sisi Watanzania wote, wafanyabiashara wote, nadhani machinga wote wale ni wana msiba mkubwa. Nadhani sio wa machinga, kila sekta, maana kila sekta aligusa. Watu kawajengea barabara, kawatujengea mahospitali, tumepewa ndege hizo, umeelewa eh? Kwamba kila sekta hakuna mtu ambaye hata sidhani kama kuna mtu anaweza akamzungumzia vibaya Magufuli. Wote tuna pengo kubwa, na Dar es Salaam Tanzania imezizima. Kama nayo ni shahidi, unaona mji umezizima, mji umepoa. Kila mtu analia, kila mtu analia kwa upande wake. Tuna msiba mkubwa sana, msiba mkubwa ambao umetushtua. Na ni kuwataka kwamba Watanzania tuwe na subira. Tunaletewa kiongozi ambaye nadhani katiba, kwa upeo wangu mimi nadhani katiba ya Tanzania inasema kwamba makamu mwenyekiti ndo atakaimu, atachukua hiyo nafasi, sio kaimu, atakuwa rais mpaka kipindi cha miaka mitano hii iishe. Nadhani kama nakosea, lakini nadhani hivyo. Basi tunamwombea Mwenyezi Mungu Mama Samia asimame kidete. Tunamjua naye ni mama ambaye yuko strong, mama ambaye anajielewa, naye atafuata nyayo za marehemu mheshimiwa. Basi Watanzania tuwe tuna amani na rais ambaye atakayokuja tutakuwa salama, tutavuka salama, tuwe wavumilivu, tumpe ushirikiano rais anayekuja kwa kipindi hiki, na tuwe wavumilivu, tuwe watulivu, tusitoe maneno ya kashfa. Mtu ambaye amekufa mara nyingi anaongelewa vizuri, umeelewa? Sio kwamba amekufa basi watu wafanye watoe maneno sio kwamba mauti hauwi hivi. Tuwe na subira na Mwenyezi Mungu ampumzishe, amweke mahali pema peponi. Amina, inshallah.